God, haleluya. Wapendwa, natumai mko salama popote mliwepo. Tumeamka salama, tunaamka tukimuinua Mungu, tukimtukuza, tukimwabudu pamoja na kipindi chetu cha Amka na Bwana. Ni Alhamis ya baraka na neema. Mungu ashukuriwe, yeye anayetujali, tutetea na kutupigania. Ashukuriwe kwa kuwa yeye halinganishwi na hafananishwi na chochote au na yoyote. Yeye ni zaidi ya kila kitu. Anatulinda, anatuvika na anatutetea kwa kila jambo. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Jina langu ni Apostle Simon. Mara ya tena ninakuja ili tuamke na Bwana mbele ya kufanya chochote, tumuinue. Basi bila kukawia, tusome kitabu cha Yohana sura yake ni ya 10 mstari wa 10 na ule wa 11. Mwivi haji ila aibe na kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja ili wawe na uzima na wawe nao tele. Mimi ndiye mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Haya, Biblia inayotafsiri anasema mwivi haletwi na kingine isipo kuiba, kuua na kuangamiza, bali mimi nimekuja ili wawe na uzima na wao nao tele. Basi mara ya kwanza jua, Yesu amesema mimi ni mchungaji mwema, na mchungaji aliye mwema hujitoa kwa ajili ya kondoo zake. Mchungaji aliye mwema hukubali kujitoa. Kwa hiyo wema wake aliutuonesha msalabani alipoamua kufa kwa ajili yetu. Ukisoma katika kitabu cha Isaya 43 anasema ni wetu huzuni aliyejitwika. Yes, ni wetu huzuni aliyejitwika. Adhabu iliyotupa amani imekuwa kwake. Kwa hiyo alichukua huzuni yetu, maumivu yetu akayabeba msalabani. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunastahili kufa, akafa badala yetu. Basi hilo linamuonesha kwamba ni mchungaji mwema. Unaweza kuwa na mume mzuri anayekupenda, lakini ukifariki baada ya siku chache akamwoa mwingine. Upendo wa binadamu kuna mahali unaishia, lakini wake ni wa milele. Alitupenda kabla hatujamjua, ametupenda kabla hatujamuwazia. Jina la Bwana libarikiwe, wapendwa. Jina la Bwana liinuliwe. Haleluya. Basi akatuonesha kwamba ni mchungaji mwema, na mchungaji mwema hujitoa kwa ajili ya kondoo zake. Bali shida ni moja, kondoo hazihitaji kumtii mchungaji aliye mwema, bali zinajikuta zimemtii mwizi. Na unapomtii mwizi haletwi na kingine kuiba, kuua na kuangamiza. Utajuaje kama unamtii mwizi? Upendo wa mchungaji unaisha, ambaye ni Yesu. Upendo unapungua, kumwabudu na kumtukuza vinapungua, uvivu unaingilia. Ulikuwa ni mtu wa kuomba, mtu wa kusoma Biblia, mtu unajiunga na wengine Jumapili kanisani, unaanza unapunguza mdogo mdogo, unamsahau mchungaji. Basi yeye aliyejitoa kwa ajili yako anakujali zaidi ya jinsi unavyofikiria. Bali mwizi yeye anakuonesha mengine, anakuonesha anasa ya ulimwengu, anakuonesha matakwa ya mwili. Ndio maana Biblia inasema kuyafuatilia mambo ya mwili huleta huzuni na mauti, bali kuyafuatilia mambo ya roho huleta uzima na amani. Kwa hiyo mchungaji ambaye ni Yesu hukuongoza katika njia za haki, bali Ibilisi hukutoa kiwi cha kumpenda na kumtafuta kwa bidii aliye mchungaji wako ni Yesu.
Anaondoa hiyo bidii, anaondoa hicho kiwi. Utaanza kuona mambo ya wokovu hautaki tena. Kukusanyika na wengine, kuomba inakuwa shida. Kufunga na kuomba umesahau. Kusoma Biblia inakuwa ni shida kubwa. Ebu tazama, kuanzia asubuhi hadi jioni, muda wako uko wapi? Ni kitu gani kinayekuvuta zaidi? Kile ambacho hakikusukumii kwenye mapenzi ya Mungu kinakuja kukuua. Mpendwa wangu, ndugu yangu mpendwa, yeye aliyejitoa hakuna kingine. Kisoma katika kitabu cha Wakorinto wa pili 5:15 nasema, kwa sababu hiyo amefia wote, ili wanaoishi wasiishi kwa ajili yao, bali waishi kwa ajili ya aliyewafia akawafufukia. Ina maana amekubali kuyabeba maisha yetu msalabani ili tuyaishi maisha yake. Maisha yake, Biblia katika kitabu cha Mika nasema hakuna kingine alipotuumbia isipo kumsifu, kumwabudu na kuyatenda yale yampendezayo. Bali kitu wakati kama huyu, ndani ya generation kama hii, kiwi cha Mungu kimeisha. Watu wengi huomba visa waende nje, wengine humwomba Mungu afungulie milango waende kutafuta maisha sehemu mbalimbali. Mungu akifungua milango na kufika huko, basi anasa na hali ya uko nje inawavuta, wanamsahau yule Mungu walikuwa wanaomba siku hadi siku. Wenginepo walikuwa wanamwomba Mungu, kiwi kinakatika, anamaliza hata mwaka haingii kanisani. Mpendwa, siku moja ndani ya uwepo wa Mungu ni zaidi ya miaka 1000 nje ya uwepo wa Mungu. Jinsi ilivyo, usikubali mwizi akuibe kile cha kiroho. Asikuibe maombi, asikuibe kumtafuta Bwana, asikuibe kusoma Biblia, asikuibe kile kiwi cha Mungu. Mwandishi wa Zaburi anasema kama jinsi anyara hutafuta mito ya maji, ndivyo na mimi Bwana ninakutafuta. Kwa hiyo anaonesha kwamba haitakiwi kiwi kipunguke cha kumtafuta Bwana. Ongeza bidii mpendwa, mtafute Bwana, yuko pamoja na wewe, anakujali, anakupenda na ana mpango mzuri. Yeye aliyejitoa kwa ajili yako hawezi akaacha jambo baya likakufikia, ni lazima akupiganie na akutetee. Mwambie leo Bwana, hatuna maombi mengine bila kumwambia Baba, nirudishie kiwi nilichokuwa nacho. Nahitaji ule ushirika uliokuwa kati yangu na wewe Baba. Nimepoteza kukufeel, kukusikia. Nahitaji kukusikia zaidi ya jinsi niliwahi kukusikia. Nahitaji Bwana ushirika mkubwa na wewe, niongoze katika njia za haki. Yeye ni mchungaji. Mwandishi wa Zaburi anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sintapungukiwa. Uniongoza katika njia za haki. Yes. Kuna mahali anasema hata nipite katika bonde la uvuli wa mauti sintaogopa, kwa kuwa yuko pamoja nami. Hata upite kwenye shida, unaona umefika mwisho, hata kuacha, haufai kuogopa, yuko pamoja nawe, anakujali. Basi mpendwa, endelea, songa mbele. Mungu akubariki. Jiombee na Mungu akuinue kwa kila jambo katika jina la Yesu. Muwe na siku njema ya baraka, bali endelea kumwomba Mungu. Ni mwema tena ni mzuri. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.